Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea pale WCB kufuatia kwa Diamond Platnumz kuweka video ya msanii wake ZUCHU katika Insta story yake, ambapo msanii huyu amekuwa katika controversy. Watu wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond Platnumz bwana ana date na ZUCHU, lakini kidogo sasa hivi tokea mwaka huu hapa uanze Januari hii hapa ya 2022, hizi kiki kidogo kama vile zilikuwa zinaanza kupotea, lakini Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu ameposti video ya ZUCHU akiwa anacheza TikTok, alafu akaandika pale chini caption ambayo inasomeka I miss you. Sasa hii caption bwana, watu wameizungumza sana kwamba ina maana kwamba Diamond amemiss ZUCHU, kwa sababu sasa hivi inasemekana kwamba Diamond bwana yuko Nigeria katika kushuti video ambayo inakuja kutoka hivi karibuni, kama nilivyoelezea katika video iliyopita kwamba Diamond yuko Nigeria na shuti na moja kati ya wasanii kutoka kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la J Wills Official, wanashuti video. Kwa hiyo Diamond yuko Nigeria, ZUCHU yuko Tanzania. Sasa kuwaweka hivi kwamba I miss you ina maana kwamba kweli hawa wawili wanapendana na Diamond amemiss ZUCHU. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, watu wameanza kujiuliza hilo swali, au ni I miss you anapromote ngoma ya ZUCHU ambayo ameshirikiana na Rayvanny ambayo imetoka hivi karibuni, ambayo mpaka sasa hivi of course haijafikisha views hata 500,000 huko YouTube. So hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea, lakini Romy Jons akiwa kama moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Diamond Platnumz, kama tunavyomfahamu kwamba Diamond na Romy Jons ni mtu na kaka yake. So Romy Jons ameandika kwamba msanii Diamond Platnumz toka nchini Tanzania ametumia kipande cha msanii wake wa kike wa nchini humo kuwapa promotion wasanii hao kutoka Tanzania na kuandika neno I miss you, huku akiongezea na kikatuni cha kusikitika kama ishara ya kitu ambacho amekimisi sana. Bwana, hicho ndio kitu ambacho pia Romy Jons ameamua kuposti. Alafu chini pale akaandika kwamba I miss you Rayvanny featuring ZUCHU available everywhere. Ameandika hivyo, afu akasema kwamba imeandikwa na Romeo George na wa Wasafi Media. So hivyo ndio vitu ambavyo ameandika. So Romy Jons naye pia amekuja ku explain kidogo kuhusiana na hiyo situation. Wewe unahisi nini? Ni kwamba alikuwa anatoa promo ya wimbo wa ZUCHU na Rayvanny I Miss You, au ni I Miss You ya mapenzi kati yake na ZUCHU? Weka maoni yako katika comment section na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.